Alikuambia hivyo?
Eh.
Mhm.
Sasa vile aliongea hivyo mimi nikakuwa sina otherwise. Nikaitisha ndio sister yangu, tulikuwa na yeye huko juu ilikuwa nakaa ile maeneo ya baba dogo huko Nairobi. Sasa nilikuwa na kazi, sasa ikakuwa nimempea ile shift yangu ya kazi. Sasa yeye ndio tukahama na yeye hiyo siku. Hakunipatia hata fare.
Mhm.
Hata nilisaidika tu juu mimi mwenyewe nilikuwa na kazi.
Okay, kwa hivyo ulifunga safari na ukaenda mazishi.
Nikaenda mazishi.
Okay. Na baada ya kwenda mazishi mzee, ulirudi kwa mzee ama ulibakia kule?
Nilibakia kule, tukimwongelesha akasema si nilikwambia tu kama umeenda huko ukue na mimi nibaki. Unataka nini tena na mimi?
Oh, kwa hivyo alikataa mambo yako baada ya wewe kwenda hiyo mazishi, eh?
Eh.
Okay, hadi wa leo hujarudi.
Eh.
Na mmekuwa mkiongea?
Eh.
Na ulijifungua mtoto?
Eh.
Na anajua kuhusu mtoto, amewahi kumuona?
Hajawahi muona, lakini huwa wanaongea tu na simu.
Anaongea tu kwa simu.
Eh.
Na ukimwambia mambo ya kurudiana anasema nini?
Huwa anasema tu, ananiongelesha tu hivyo. Anasema wewe baki tu huko, ukipata bwana olewa. Lakini mimi nikamwambia ni nani mwenye atakukubali nao watoto wote wanne wewe?
Okay, kwa nini watoto wangapi?
Ni watoto wanne.
Watoto wanne wote ulipata naye?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe okay. Na ndio maana umeleta patanisho, ungependa uweze kurudiana na yeye.
Eh.
Okay, na huwa anashughulikia watoto?
Eh, huwa anashughulikia watoto.
Anatuma pesa ya matumizi, eh?
Eh.
Lakini kurudiana ndiyo ameweka kando.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Haya.
Haya, usikate simu, wacha nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Chalo ili tuendelee na patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo naomba Bwana Chalo mahali ulipo uweze kushika simu ili tuongee kidogo, sababu naona hapa mlikosana 2016, lakini kile ambacho nimefurahisha ni kwamba Chalo anashughulikia watoto. Hiyo imenifurahisha sana na ningependa kumpongeza kwa hilo. Ila tu Bwana Chalo.
Hey.
Habari gani?
Nzuri.
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Naam.
Kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa.
Naam.
Anasema mlikosana kidogo na angependa labda akuombe msamaha ili labda muweze kurejesha uhusiano. Anaitwa Esther Mapenzi.
Naam.
Unamfahamu?
Namjua.
Yuko hapa kwa line. Mapenzi. Hello, Bi Mapenzi.
Naam.
Ongea na mzee.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naendeleaje?
Endelea salama.
Nilikuwa nakuomba unisamehe yale yote yaliyotokea, lakini naomba turudiane kwa sababu maisha basi ni kupanda na kushuka, na watoto wangu ni wasichana na wanapenda advice kwa maisha. Siwezi kukaa na mimi hao watoto peke yangu na kwa nitawaweza.
Si watoto nalea?
Nalea, lakini nilikuwa napenda tulee tukua pamoja.
Story ya kurudiana na wewe nilikwambia tangu kitambo. Kama mke ni wewe, acha nikae bila mke.
Kwani kulikuwa na ingine ama ni hiyo ya kuja huko matangani?
Wewe mwenyewe unajua, sitaki kutangaza kwa redio na sitaki kuanika juu kila mtu anakusikia. Kwa shida yako unajua, ndio nimekuambia kama mke ni wewe, acha nife bila mke. Lakini watoto nitalea. Sina kutumia pesa kila siku.
Sasa watoto watakaa vipi hapa hapa? Sina mahali pa kuishi na hao watoto.
Ndio nakwambia, si kila siku natuma pesa. Na kuna wakati ambao sijawahi kutumia pesa za kulea watoto.
Nanitumia, lakini ninasema kuhusu kuishi hapa hao watoto, nitakaa hapa hapa mpaka lini?
Haya, Ndio nakuuliza tangu utoke kwangu, nilikufukuza ama ulitoka wewe mwenyewe ukabeba mpaka vitu zangu za nyumba zote?
Mimi nakwambia siku si ulikuwa umeketi hapo, nilibeba vitu za nyumba zote aje.
Nakujibu jibu. Sawa, ndio nakuuliza. Niliketi. Nilikupiga. Hata hizo vitu zote ndio nauliza jibu.
Lakini singeweza kwa tumehudhuria matanga ile yenye uliniongelesha kwa nisiende matanga ndio ilinishindwa, sikuweza yani nikae bila kwenda matanga.
Kwani mtu akienda kwa matenga anabeba vitu zote za nyumba?
Sasa wewe vile kulingana na matamshi yako unasema enda, ukienda basi ukwe basi nibaki mimi na wewe hapa.
Mimi najibu venye nakuuliza, mtu akienda kwa matanga anabeba vitu zote mpaka tunakumbuka ulivunja mpaka briefcase kutafuta pesa kwa briefcase yangu.
Ah.
Uongo Baba Ketriza.
Sawa, kama ni uongo Mungu anajua. Haya, ndio nakuuliza, waka hizo vituko zote juu kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu. Nilikufukuza?
Na siturudiane juu mimi nilishajenga nyumba huko Shago, alafu kwa nini unaniweka huku huku kila mahali, sina mahali kwa kukaa na kuna nyumba nyumbani.
Ndio na
Kwa nini usiniambie nikarudi nyumbani?
jibu swali, jibu venye nakuuliza. Tumekaa na wewe miaka 7, miaka 10. Hiyo miaka yote kuna siku nilikufukuza? Si kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu?
Lakini ilikuwa sikuwa naenda kwetu kama hatujaelewana, si ilikuwa naenda kwetu kama kuna shida.
Mimi ulikuwa unakula kwangu chochote unachotaka, si chakula ambacho kimepatikana chenye unataka. Ni kweli? Ulikuwa unavaa nguo ambayo unapenda, si ambayo imepatikana. Ni kweli?
Lakini saa hii napenda unisamehe, naomba unisamehe kwa sababu sasa watoto hawa nitawaleaje peke yangu?
Ndio nakuuliza. Ndio na watoto nalea, sinatuma pesa za shule. Ulinipeleka Radio Jambo nimtume pesa za shule?
Nakwambia pesa si kulea mtoto, pesa watoto wanapenda nini, maadili mema ya kuishi na wazazi, lakini si ati nikae nao kwa sababu hata unatuma pesa hiyo ndio haita pesa haitalea mtoto Baba Ketriza.
Jibu na nauliza hujanipeleka kwa FIDA ndio nilee watoto wangu. Hujanipeleka Radio Jambo ndio nilee watoto wangu.
Mimi nimekuomba tu msamaha Baba Ketriza, si kwa ati niko na mengi.
Mimi kila siku napambana. Mimi ni mtu wa jua kali.
Nimekwambia mpaka
Mimi ni mtu wa jua kali, kila siku natuma pesa bila kulazimishwa na Radio Jambo wala kulazimishwa na FIDA wala kulazimishwa na serikali juu nilizaa watoto. Lakini kama mke ni wewe, nilikwambia heri nife bila mke.
Mm. Mm. Okay, bwana Chalo.
Kwani nilikosea nini
Naam.
Ngoja kidogo.
hivyo yote ndio unaniongelesha hivi?
Unajua sitaki kuanika.
Aya, wacha niongee na bwana Chalo.
Sitaki kukuanika mimi.
Mapenzi tulia. Bwana Chalo, kwanza ningependa kukupongeza sana kwa vile unashughulikia watoto.
Naam.
Ni nadra sana kupata watu ambao wametengana na bado unashughulikia mtoto.
Naam.
Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na Mapenzi kama muishi kama bibi na bwana.
Mapenzi kwa uso, Bwana Gidi ni msichana mrembo sana.
Mm.
Msichana mpaka mwanya, msichana mrembo sana.
Ehe.
Lakini kama tabia ni hii,
Mrembo lakini tabia.
tabia kila mwaka Bwana Gidi na mke anakusanya vitu. Mtoto wangu saa hizi anafaa kuwa class 8.
Mm.
Lakini kila mwisho wa mwaka Disemba anakusanya vitu anaenda. Lakini sitaki kumwanika kwa redio nijue tumezaa na yeye.
Mm. Mm, ni mtu ambaye
Sitaki kueleza chenye amenifanyia, sitaki.
Mm.
Juu tumezaa na yeye, lakini kama mke ni yeye, mimi nimejisacrifice hata mafadha ukaa bila mke.
Mm. Tafadhali ukae bila.
Wacha nikaa bila.
Na ni uamuzi ambao ulifanya kitambo na haiwezi badilika.
Nilifanya kitambo, wacha mimi nimejisacrifice, wacha nife bila mke.
Kwani ulioa Baba Ketriza?
Haisikujalishi hata wewe nakupa ruhusa nenda uolewe.
Mimi sitaki kuolewa. Nani atakukubali na watoto wote wanne?
Basi watoto nitalea, nenda uolewe, nitawachukua.
Haya.
Sasa kuniambia hivyo Baba Ketriza, hao watoto nafaa tulee na wewe.
Watoto nalea. Kwani wanalelewa namna gani? Wanalewa venye nalea.
Na sasa tabia nzuri hutokana kwa wazazi. Mimi nataka mimi hayo majukumu yote nilikuwa nawashughulikia, halafu tena watoto zile tabia watachukua wapi?
Kulea si tatizo, maana wewe umelelewa vizuri, umezaliwa kwa kanisa, umelelewa kwa kanisa, lakini tabia yako mbovu. Wewe umelelewa vizuri, wazazi wazuri, wazazi wameokoka, wako wazuri, lakini tabia yako mbaya. Nataka kuandika kwa redio.
Okay, itabidi nimalizie kwa sababu tayari bwana Chalo amechukua msimamo na sidhani kama anaweza badilisha msimamo. Kwa hivyo Bi Mapenzi, eh?
Naam.
Mume wako ama niseme mume wako wa zamani Bwana Chalo ameshasema wazi kwamba hataki muende muishi pamoja kama bibi na bwana, na anasema ni tabia zako. Kwa hivyo siwezi msukuma kwa sababu tayari amechukua msimamo na amesema alichukua kitambo. Kwa hivyo sidhani kama ataweza kubadilisha. Kwa hivyo itabidi labda ukubali tu. Lakini kama ni mambo ya kulea watoto, labda nikuulize Bwana Chalo, hauoni kwamba labda hao watoto pia wangependa labda kuwa na baba karibu?
Naam.
Unaweza wachukua tuishi nao kwa muda fulani, ama wakati mwingine pia waende kwa mama na mambo kama hayo, kwa sababu wanahitaji hiyo physical presence ya baba yao, sio pesa tu.
Sasa Bwana Gidi, unajua Bwana Gidi, Kenya hakuna sheria ambayo inalazimisha mtu kukaa na mke. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na kama hakuna sheria inalazimisha mtu kukaa na mke, sasa watoto wakiwamshinda nitawalea. Na kama maana sheria inasema kabla hawajafikisha miaka 18 akae nao, lakini venye ataamua, lakini kukaa naye ni vigumu, maana unaweza tunaona siku hizi mnatangaza hapo watu wanauana, ni kusukuma. Maana ukiona mwanaume anakataa msichana mrembo kama huyo, kuna sababu.
Okay, lakini kwa hao watoto unaweza labda wachukua uishi nao.
Watoto nitalea, watoto nitalea, nitalea venye Mungu amenisaidia, lea nalea bila kulazimishwa. Kila siku mimi ni mtu wa jua kali, mimi ni fundi wa viatu, lakini natuma pesa kila siku
Okay.
bila kulazimishwa na FIDA, serikali ama yeyote, maana ni damu yangu.
Nakubali na nakupongeza kwa hilo Bwana Chalo. Kwa hivyo Mapenzi,
Naam.
Mapenzi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee tukimalizia patanisho?
Mimi sikutarajia anaweza kunijibu hivyo kwa sababu ile ambavyo huwa ananisaidia kuhusu watoto. Sikutarajia hayo majibu.
Okay, kwa hivyo ungependa kumwambia nini tukimalizia?
Sina la kumwambia.
Hauna la kumwambia. Okay, haya. Bwana Chalo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mapenzi?
Namtakia kila laheri, na vile Mungu alikuwa anamwabudu zamani, kama anaweza amrudie, amsaidie. Na watoto Mungu anijalie, nitawalea.
Okay.
Naam.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Imeshindikana, itabidi tukubali, na unajua ni msimamo, hatuwezi lazimisha, kwa hivyo itabidi tukubali. Na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Nashukuru Bwana Gidi.
Asante sana Chalo na asante sana Mapenzi. We.